Kongamano kuhusu usawa wa kijinsia kwenye sekta ya michezo imeng'oa nanga huko Diani, kaunti ya Kwale. Kongamano hilo ambalo limewaleta pamoja wanariadha wa humu nchini pia linazungumzia afya ya akili kwa wanariadha. Steve Shitera anahudhuria kongamano hilo na hivi sasa anaungana nasi mubashara kutoka Diani. Shitera.
Asante sana Mashirima, bila shaka ni kongamano ambalo linawaleta pamoja washikadau katika sekta hii ya spoti kujaribu kuhakikisha kwamba matatizo ambayo yanawakumba wanaspoti yanatatuliwa. Na hii leo kuna ripoti ambayo inazinduliwa na Waziri Amina Mohamed, bila shaka kujaribu kuona ni masuala magani ambayo yamekuwa yakiwatatiza wanaspoti. Utakumbuka tu kongamano hili limepewa jina The Agnes Tirop Conference. Bila shaka tu kama kumbukumbu ya aliyekuwa bingwa wa Olimpiki Agnes Tirop na ambaye aliweza kuuawa nyumbani kwao kule Iten. Kwa hivyo labda naweza sema ndio chimbuko la kongamano hili, na Daktari Amina Mohamed alisema kwamba ni wakati mwafaka wa kwanza gumzo au mazungumzo kujaribu kutatua masuala ambayo wanasibu wanaspoti. Kumbuka tu kuna masuala mengi wakati huu wa COVID-19, kuna masuala ya afya ya akili, na wizara ya michezo na wizara ya jinsia zimekuja kwa pamoja kuhakikisha kwamba wanaleta washikadau tofauti kujaribu kutatua masuala ambayo yanawakumba yakiwemo masuala ya akili. Hospitali ya Chiromo pia imehusishwa katika mchakato huu kujaribu kuhakikisha kwamba masuala ambayo yanawakumba wanaspoti ambao kupeperusha ile bendera ya Kenya kimataifa juu wamechungwa au wamelindwa dhidi ya masuala ambayo yanaweza kuwapelekea kukumbana na matatizo haya. Kumbuka tu kwamba Kenya imeweza kupoteza wanariadha mashuhuri kwa kuuawa kwa njia ambazo ni tatanishi. Kifo cha hivi punde kikiwa kile cha Agnes Tirop, na ni swala ambalo Daktari Amina Mohamed amesema kwamba mkutano huu au kamati ambayo iliweza kukusanya maoni na kuleta ripoti hii iliweza kuasisiwa na rais mwenyewe, Rais Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo ni swala ambalo linachukuliwa kwa uzito na kuhakikisha kwamba wanariadha, wanaspoti wameweza kupata ile hali ambayo ni sawa, na wakisherekea na sisi katika ushindi wao kimataifa, bila shaka watakuwa ni watu ambao wako stadi kiakili, afya ya mwili na kila kitu wako sawa. Katika kongamano hili kumbuka, limeleta mashirika mbalimbali, shirika lile la raga, Athletics Kenya la riadha, kuna shirika la Olimpiki, National Olympic Committee, mashirika tu mbalimbali katika spoti. Paul Tergat bingwa yule wa zamani yuko hapa, bingwa wa sasa wa mbio za masafa marefu hapa Eliud Kipchoge yuko hapa. Kwa hivyo ni swala ambalo linachukuliwa kwa ukubwa, si swala ambalo ni la mchezo. Bila shaka ni mchakato ambao unaanza hapa Diani na litaweza kuleta kwenye meza maswala makubwa ambayo yatatoa suluhisho kwa maswala ambayo wanawasibu wanaspoti.